Asante sana. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jumanne Hashim. Muda mfupi uliopita ilikuwa ni wasaa wa habari na Betty Omara amekujuza vyema kabisa, na sasa tunaendelea zaidi na zaidi, ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Niko nimejiunga naye hapa Betty Omara. Habari za asubuhi, habari za mapumziko ya Krismasi na Boxing Day.
Nzuri hali, tunashukuru Mungu.
Ilikuwaje siku hii mbili hizi?
Zilikuwa za kusherehekea, za furaha. Kwako ilikuwaje?
Palikuwa tulivu, miji imetulia, kurupushani za hapa na pale hakuna, eh? Basi ilikuwa shughuli ilikuwa nzuri kwa hakika. Nilisherehekea kama Watanzania wengine walivyosherehekea.
Vizuri sana.
Naam, karibu na magazeti gani?
Asante. Katika magazeti leo na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Barabara kabisa. Binafsi na gazeti la Nipashe, gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na gazeti la Mwananchi.
Naanza na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mbowe atuma ujumbe mzito kutoka Segerea, mbunge Esther Matiko naye afunguka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Kontena la Jokate kupigwa mnada limesheheni nywele bandia, yamo pia makontena ya klabu ya Simba, TRA yatoa siku 30. Habari ni katika ukurasa wa 3. Hali ya mbunge Kunti, familia yake yaimarika. Habari ni katika ukurasa wa 8. Na wakimbia kijiji kwa kukosa vyoo. Habari ni katika ukurasa wa 2. Stendi ya Mbezi inavyogeuzwa soko usiku kama uwanja wa fisi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni hawa Mashujaa FC vipi? Hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Simba Yanga za kwepana Mapinduzi Cup 2019. Mabao ya Alikiba yasubiriwa TPL. Habari ni katika ukurasa wa 23. Jokate atoa neno tuzo za sinema zetu International Film Festival. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima, Sauti ya Watu.
Nikamate gazeti la Mwananchi Alhamisi Desemba 27 mwaka 2018, ambapo karibia karibia tunauaga mwaka 2018 na kuingia mwaka 2019. Habari kubwa katika gazeti hili, Lissu anasema niko tayari kugombea urais. Asema ataanza mwaka mpya akiwa hana vyuma. Kuanza ziara Ulaya kueleza kilichomtokea siasa za Tanzania. Masha alia na serikali ndege zake za First Jet kuzuiwa. Na habari picha katika gazeti hili ni tumepata Kipaimara, mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheran Tanzania KKKT, usharika wa Movaro, Dayosisi ya Kaskazini kati Arusha, Felix Moiro akiwaombea baraka vijana waliopata kipaimara ya siku ya jana. Habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Kafu Lipumba wamvaa tena Maalim Seif. Mwili wa Kapange watimiza siku 206 mochwari Mbeya. Mwalimu Nyerere amgomea Muammar Gaddafi. Tamthilia Sultani, mfahamu Wardat Masud anaigiza Kiswahili sauti ya Esmahan Sultan. Kimataifa, waandamanaji Sudan wafika Ikulu kushindikiza Rais Al-Bashir kung'atuka. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Azam TV yaja na Emirate FA Cup. Mashujaa FC yawa shujaa kwa Simba. Mastaa kibao ligi kuu wamaliza mwaka vibaya. Hilo ni gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni majina waliokacha ATCL yatua kwa JPM. Habari ni katika ukurasa wa 2. Na serikali kufikisha maji vijijini kwa 85%. Habari ni katika ukurasa wa 5.
Katika habari picha hapo tunaona ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa katika ufukwe wa Koko, hiyo ni siku ya jana, kusherehekea siku ya kufungua zawadi, huku helikopta ya polisi ikifanya doria ili kuhakikisha usalama unaimarika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Polisi yaonya wenye nia ovu mwaka mpya. Habari ni katika ukurasa wa 4 ambapo jeshi la polisi nchini limesisitiza kuendelea kudumisha ulinzi na usalama katika maeneo yote ya nchi, hususan kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, na kuwatahadharisha watu wote wenye nia ovu kuwa hawatakuwa salama. SSRA yapokea maoni kuboresha mafao. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa mwisho, Simba yadhalilika taifa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na katika habari picha hapo ni beki wa Simba Zana Kolibali kushoto akijaribu kumtoka kiungo wa Mashujaa FC Jeremia Josephat wakati wa mchezo wa kombe la shirikisho la Azam uliochezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya jana. Na Simba ilifungwa kwa mabao 3-2. Yanga kufungua dimba na Azam Mapinduzi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Tekashi amnunulia mpenzi wake gari akiwa jela. Habari ni katika ukurasa wa 21. Na Zanzibar yajitoa challenge under 20. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Alhamisi Desemba 27 mwaka 2018. Habari kubwa katika gazeti hili, ATCL yampa JPM majina ya vigogo, ni wale alioagiza wakatwe mishahara wakihusishwa na hujuma za tiketi. Simu ya Zitto Kabwe polisi miezi 14. Abuni ramani kuepuka mafuriko Jangwani. Ukurasa 4 habari hii. Wakimbia kijiji hofu kukamata ya kukosa vyoo. Kamata ya kukosa vyoo. SSRA yaita wadau uboreshaji wa mafao. Habari picha katika gazeti hili ni mbunifu Ramadhani Saidi maarufu kama Rasomaka akionyesha ramani aliyoibuni takriban miaka 5 kwa ajili ya kupambana na mafuriko katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam. Ajinyonga hadi kufa kwa kuchoka kusumbua familia. Makubwa. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Yanga Azam FC hapatoshi Zanzibar. Simba out kombe la FA. Mabos watofautiana kuhusu uamuzi wa kumsajili Bwallya. Juve yajitosa kumwania Lukaku. Nihitimishe katika dondoo za magazeti na sasa ni imebakia gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kwako Betty Mara.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni Bwallya aingiza Simba vitani, ana vikwazo viwili tu, Magori afunguka yote. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na dola 150,000 ndio dau ambalo Nkana wanataka liwekwe mezani, ndipo mazungumzo ya kunasa saini ya Bwallya yaweze kuanza. Jeuri ya Zahera ni Kakolanya tu, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Aussems asema hata Mazembe waje. He, mastaa hawa ndio chanzo cha kutimuliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22 kuhusiana na taarifa ya Mourinho. Lakini Shishimbi Dante ni majanga Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, nakuja Neymar hakauki kupiga simu Barca. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Na Messi amekuwa akihaha kuhakikisha Neymar anarejea tena Nou Camp ili kuendeleza makali ya safu yao ya MSN. Habari inapatikana katika ukurasa wote wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti.
Nikamate gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Zahera kuivamia Mbeya City usiku wa manane. Boban na wenzake kutangulia leo.
Simba wamtaka mkali wa Mkana, ni yule aliyemkosa mwanzoni mwa msimu, Waarabu walimshindwa. Azam Yanga kundi moja Mapinduzi Cup, kabla ya kupangwa na Simba, TP Mazembe yaingiwa kiwewe. Gazeti hilo la Bingwa. Mashujaa FC kama Green Warriors. Mbappe aweka rekodi kwa zima Ronaldo na Messi. Haya, kurasa wa mwisho ndo gazeti hilo anasema wamekaa, Mbappe aweka rekodi kwa zima Ronaldo na Messi. Ukimtaka Neymar peleka bilioni 400. Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na nihitimishe hivyo. Nilikuwa na gazeti hilo la Bingwa, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi hii.
Nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Shukrani mtazamaji kwa kufuatilia dondoo za magazeti. Ni wasaa sasa basi wa kumruhusu mwenzangu Betty Omara akapate mapumziko mafupi na kisha atarejea baadaye. Nami basi nipate mapumziko mafupi na kisha nitarejea. Itakuwa ni wasaa wa mada ya siku. Endelea kututazama, kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.